Mama kaja nyumbani kukusalimia, upo na familia yako fresh, mke nini, umeona? Kidogo tu baada ya wiki nini, mke akapata tetereko akaumwa. Jamani, omba upate mwanamke mwenye haki duniani. Kidogo mke kaumwa. Unarudi nyumbani unakuja kupewa malalamiko. Oh, mme wangu, unajua mamako toka aje hapa mimi simuelewi. Umuelewi kwa nini? Oh, toka aje hapa mimi naumwa. Sasa wewe kuumwa na mama yangu kuja hapa wapi na wapi? Yeye Mungu au yeye ndo kakuletea magonjwa? Oh, mimi nahisi mama yako mchawi ananiroga. Hey! Mbona kazi hiyo? Hapo wewe mwanaume kabisa unakurupuka. Unamfuata mama yako. Mama we mchawi, umekuja kumloga mke wangu. Toka ulipokuja hapa mke wangu anaanza kuumwa. Kiazi wewe. Unapata wapi ujasiri wa kumwambia mama yako mchawi? Kisa huyo Ashura Rozi kiuno kwadu. Kiuno kwadu kabisa anakwambia mama yako mchawi, unakubali. Unapata wapi ujasiri? Yaani ni vibaya kumtamkia mama mkwe kwamba eti mchawi anakuloga. Amekuloga na nini? Angekuloga tangekuloga wewe usiolewe hata na huyo mwanae huyo. Na sisi wanaume hapo tunakurupuka. Hey, mama, mama, mama we mchawi, unabidi uondoke. Umekuja kuniharibia familia mama. Mama we mchawi. Ha? Kabisa mwanaume unamuita mama yako mchawi, kakulea miezi 9 tumboni, kakulea mpaka hapo. Umepata na kamjengo na kagari njim njim, leo unamwona mama yako mchawi mshika matunguli. Wewe. Yaani unakuta mama yako kabisa yani anaumwa. Sio mama yako tu kwa kukulea, kwa kukuzaa kabisa au kwa kukulea. Anaumwa kabisa, anakupigia simu, "Alo mwanangu, mimi naumwa. Nitumie japo 5,000 ninunue dawa." Unamkazia yani. Mama yako kabisa unamkazia. Kipindi hiko uko mjini, unakula bata batani, kuku kukuni. Uko lazi 5,000 hiyo umpe mwanamke wa buza, kiuno kwedu yule, kuliko mama yako mzazi ambaye anaumwa. Afu kumbuka mama huyo huyo amekulea tumboni miezi 9. Amekuweka. Amekuja kaja kukuzaa fresh mpaka hapo ulivyokuwa. Wewe umeumwa mara ngapi? Katumia hela yake kiasi gani mpaka kukupeleka hospitali? Wewe 5,000 tu kununua dawa. Hajasema umpeleke hospitali haya. 5,000 tu mtumie anunue dawa. Unamwambia sina. Ashura Rozi hapo kakuomba, baby leo nataka sida kijola nini sijui nini, unamtumia 5,000. Kiazi wewe. Yaani mama ndo kila kitu duniani, asikwambie mtu. Wewe asikie kwa mwenzio tu, asikukute. Chungu wa mama ujuae mtoto. Haya. Mama kaja nyumbani jamani kukusalimia. Niende kwa mwanangu. Umempokea vizuri tu. Sasa huyo mke wako mama ndo kamuona kama osigelo sasa. Mama mkwe kawa osigelo sasa. Yaani wewe mwanamke unamfanya mama mkwe osigelo. Unaamka asubuhi, mama, osha vyombo basi, mimi nawahi kazini. Mama, hebu jaribu kunipikia chai, mimi nasafisha huku. Yeye alivyokuwa hajaja wewe hizo kazi alikuwa anafanya nani? Wewe juu una screen touch, una chat tu. Hujui kama yule ni mama wa mume wako kaja kukusalimia. Wewe sasa ndio umpetipeti pale, jamani umenizalia chema mama. Mama osha vyombo, mama deki, mama pika, mama fanya hivi. Wewe wewe wewe. Wewe upo tu, upo tu, wewe ni upo tu. Una snap suchika, una tikitotika, una Facebookika. Alafu unakuta mwanaume yupo anaangalia tu. Nani mama unaosha vyombo? Mama unamsaidia mke wangu kupika. Mama una deki deki hapo na kuona. Wewe kabisa mwanaume mama yako anafanyishwa kazi unamwangalia tu. Kaja pale kufurahia na wanae, sio usigelo yule wewe, kiazi wewe. Alivyovifanya kipindi anakulea wewe vimetosha, sio aje na kwako tena aje akupikishe wewe, umpikishe, umpikishe, umdekikishe. Mama kadeki chooni basi. Unajua wewe ndio umetoka kule. Wewe kiazi wewe. Jamani jamani. Mama wa kuheshimiwa. Jamani mama huyu, mama huyu nyie.
Awe amekulea awe amekuzaa, ni mama huyo. Bila yeye usingekuwa hapo. Ash. Haya, wathaminini tu akina Ashura Gwadu, kiuno Gwadu, kiuno Gwadu abuza. Mama yako akiomba hata shilingi 100 unamtupia nje. Alafu wewe ukiumwa, mama naumwa, mama jamani nakufa mimi. Mama yeye kigwedegwede. Mama yeye Ashura Lozi kanipa kigono. Wewe mimi ndo mama yako siji. Siji.